Because watu waga kwa hizi ma abusive relationships zile, hata kama ni emotionally abusive, unajua pia kuna kuwaga na hizo zile hapo ati, "Oh, ni sura mbaya, oh, niko na wewe tu juu ya watoto sijui unafaa kunotice at some point this is not healthy."
Yeah. Yeah. This is not healthy, yeah.
Mm.
Alafu I think tumetoka kwa hizo siku za lazima marriage work, I think ziliisha.
Mm.
Ama bado uko kwa hiyo mind state ile till death do us apart, una believe in hiyo ama iki?
Okay, it has at times it has to work for other reasons like stability.
Mm. Mm.
Like kuna msee anaweza stick kwa marriage juu hataki watoto wake waone marriage haiwork.
Mm. Mm.
So akae tu na hizo shida zote juu anataka kuonyesha maybe the kids marriage will work, but if I show it doesn't work, maybe it will not work, eh? So unakaa tu hapo ndio uonyeshe other people it works, eh?
Mm.
And also for business, politics, leadership. Watu wengi wameoa wanataka wakae wako sawa. Tuseme if you are a leader of a company, a big company, you always look stable when you are married or
Mm. Mm.
you are Mrs. So and so.
Mm.
Kuna hii kitu ati kama huwezi eka home pamoja, huwezi tu lead, huwezi tuambia. So unapata mtu anastick kwa hiyo marriage kwa sababu yeye ni leader mahali, kuna wasee wanamwangalia. Unapata Obama yuko kwa happy relationship, but the whole world
Yeah, kuna
Mm.
wanaonanga Michelle Obama, Obama na watoto, wanaonanga hiyo ndio love.
Mm.
So akijaribu I break,
Perfect.
Si ni kaa nani jo,
millions of people wataona kumbe love doesn't exist.
Trump silikuwaga hivo.
Mm.
Si Trump ulikuwa nasikia ule ni Ivanka ama ni Ivana?
Ivana.
Ni Ivana, daughter ndio Ivanka.
Ivana. Juu Ivanka na Ivanka.
Like, oh, hiyo first of all ni just weird.
Huyo mse ni weird.
Utakuwaje na daughter anaitwa Ivanka alafu manzi yako anaitwa Ivana?
Ivanka. Ivana. Alafu wewe saa zote wewe husema huyo dota yako ni nini eti ka singekuwa buda yake
Yeah.
Unge?
ningemgurumisha.
Unacheki huyo msee waga like, yeah, hakuwagi nini.
Mse kwake kichwa poa.
So si yeye alikuwa
So huwezi sema per se ati marriage doesn't work, 'cause marriage ni kama kampuni.
Mm. Mm.
Kampuni haikosangi mashida. Na at times si lazima mdissolve kampuni kwa sababu iko na liquidity issues, nini nini.
Azizizi, sikuwa nasema hivyo. Mi kile nilikuwa nasema ni ikifika time mnathreateniana kuuana, mnaambiana we ni sura mbaya, we ni nini, it's time to call it quits.
Yeah.
Lakini kama ni zile shida za kawaida, leo hakuna pesa, leo mkaargue, hakuna what, unajua kuna zile shida za kawaida.
Mm.
Lakini ikifika level mnathreateniana, hey, siku moja we
Siku moja nitakudunga kisu.
Mi so long as marriage is not based on love,
unacheki.
Mm.
mi najuanga hiyo itaishi.
Yeah.
Marriage si about love.
Marriage ni jua.
Convenience.
Companionship,
Mm.
Yeah.
convenience, kukuwa na msee anakusaidiaga kufanya vitu mbili tatu.
So we si mtu wa nini zile inaitwa Whitney Houston, "I will always love you."
Till death. Mm.
We si mtu wa kuhepeshana.
Zi. Usiwahi danganywa na mtu ati marriage ni ya love. Ukimarry for love, eh?
Mm.
Okay, mi si pro wa ati mambo ya marriages, eh?
Utakuwa disappointed. Eh.
But I know any marriage based on love or lust huwa ilast.
Yeah.
Hapo nimeraima.
Yes, ndio tunakusikia jo. Hey.
Last ya LU na LA.
Yeah,
Eh.
Last, last.
tumekusikia jo, si lazima hata
Eh.
Hey, man, man, man.
Last, last. Eh.
write it down, huh?
Eh. Eh.
Sasa sema ni mimi nilisema, eh?
Yeah.
Noma.
Yeah.
So I think marriage inaanza na respect na trust.
Mm.
Mi kulingana na mimi, respect na trust, hizo ndio za kwanza.
Mm.
Then kama atakupenda huko along the juu kuna siku utakuwa upendi huyu msee, but kama kuna trust na respect, hamtaachana.
Yeah.
Na msee una respect na una trust, huwezi mwambia ni sura mbaya, huwezi mwambia nitakuua.
Yeah.
As in, how can you trust someone who tells you he will kill you or she will kill you?
Mm.
Unaona hapo una betray trust na respect.
Yeah.
Huwezi respect baba ya watoto wako, unamwambia nitakuua siku moja.
Mm.
Unaona hapo ni respect, hapo hakuna mambo ya love
Yeah.
Mm.
kabisa. Ukiona baba ya nyumba ako na njaa, juu ya respect
Yeah, utengenezea.
unampikia chakula. Na wewe bwana, juu una respect bibi yako, una provide.
Mm.
Hapo hakuna love. Tokens zikiisha, hakuna love.
Mm.
Ni yeye anakutrust utanunua tokens, nyumba iwake.
Mm. Mm.
Love, yani love ni the last thing
Yeah. Which ina make sense, like kiwatch hizi, like ukifikiria juu ya African marriages back in the days,
kwa marriage.
Mm.
Zilikuwa planned. Indian marriages zilikuwa planned.
Planned, yeah.
Like a lot of Indians right now wale wako married, mostly ni planned marriages.
Unajua kwa nini?
Zilikuwa kibao.
Unajua ni kwa nini? We trust that family. We respect that family. Love will come along the way. The same thing.
Alafu hata I think niko sure hata kuna wase wana watch Iko Nini saizi, wale marriage za maparo zao zilikuwa planned.
Na hawachanangi.
Unajua? Na maparo wenyewe bado wako pamoja. I think when it comes to love, I think the definition of love ni nini? Because kuna ile love walami wametuletea. Wachiki love walami wameleta haimekigi sense, because hii love inakamigina strictly at zero gender roles. Ile like sasa sisi wote ni the same. So stima ikiharibika, wife anafaa kupanda juu the same way mimi nafaa kuorijia, and I think that's where now conflict inakam. Kusam nakuwa we na wife nyote mna deki kwa hao. Cheki. Na kila mtu anatry kuonyesha gani ni kubwa.
Lazima mkuwe na roles.
Hizo roles I feel husaidia. Alafu vile umebonga juu ya trust.
Like this guy, this guy is the head of the family. Ukisha respect that, imagine hakuna atakulove na utamlove. Yes.
Alafu cheki kama hizi akina Game of Thrones, sijui kama hiyo msoa hizo.
Nishai watching.
So cheki kama hii ya saizi, House of the Dragon, na cheki hiyo design ya like let's join the families for this and this and this. So where the families are being joined for political reasons, and these marriages still work.
Yeah.
But I feel like hii definition ya saizi ya love inaleta shida, especially the liberal side. Like sasa ikikame to States, alafu liberals ndio wana run Hollywood. So hiyo ndio concept ina go around the world. And that's why marriages mob hazilast, because kila mtu ana expect ile like someone will come sweep me off my feet and then sijui nini ita happen.
Who will always remember my birthday and our anniversaries.
Kila siku itakuwa Kila siku itakuwa ni happiness, hakutakuwa na nini, you have to do 1 2 3. Na hapo I think ndio inakaa inakuwa yeah.